E Bwana, umenichunguza na kunijua, wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu, umelifahamu wazo langu tokea mbali. Zaburi mlango wa 139 mstari wa kwanza hadi wa pili, Biblia inasema, E Bwana, umenichunguza na kunijua, wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu, umelifahamu wazo langu tokea mbali. Mithali 15 mstari wa 3, Biblia inaendelea kusema, macho ya Bwana yako kila mahali, yakimchunguza mbaya na mwema. Tukasoma pia Luka 16 mlango wa 16 mstari wa 15, Biblia inasema Mungu awajua mioyo yenu. Yohana mlango wa 21 mstari wa 17 inasema, Bwana wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Bwana asifiwe. Nataka kuambia ya kwamba Mungu ndiye anatujua vyema, anatujua vyema. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. So hakuna jambo ambalo Mungu hajui kukuhusu wewe. Bwana amekuchunguza na kukujua wewe, na anajua kuketi kwako, kuondoka kwako, mawazo yako kutoka mbali, kila kitu kuhusu wewe Mungu anajua. Macho yake Bwana, kama vile tumesoma kwa Mithali 15 mstari wa 3, macho ya Bwana yako kila mahali yakimchunguza mbaya na mwema. So wewe kama unaendelea kutenda mabaya ukidhania Mungu hakuoni, anakuangalia na anajua na anakujua, na amekupatia nafasi ya wewe kumrudia, amekupatia nafasi ya wewe kujirudi na kumrudia na kuomba msamaha ili uanze kwenda pamoja na yeye. Mungu anajua mbaya na mwema. Mungu awajua mioyo yenu. Yaani Mungu anajua mioyo yetu mpaka ndani, anajua kama tunawaza mazuri, tunawaza mabaya, anajua tunachohitaji kutoka ndani, anajua maombi yetu, anajua dua zetu, anajua vilio vyetu, anajua yale ambayo tunatamani kutoka kwake. Sio heti ajui, anajua yote. Tena hapo Yohana 21:17 Biblia ikasema, Bwana wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Mungu anakujua, Mungu anakupenda. So usifikiri umesahaulika, haujasahauliwa. Mungu anakutambua, Mungu anakujua. Mungu akubariki. Anza sasa kuanzia leo kutembea na Mungu, fuata maagizo yake, soma neno lake, omba kila siku bila kukosa, na utaona mkono wa Mungu katika maisha yako. Barikiwa.